Wanafunza jana, utakuwa unateswa na shetani jana. Shetani atakuwa anateswa kivyake na wewe utakuwa unateswa kivyako. Wakati utakuwa unateswa tu, na ndio maana nakwambia sasa, wakati watu tuliokoka tutakuwa tunaimba na Yesu, tutakuwa tunacheza na Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Sasa katika ufalme wa Mungu mimi sijui, lakini ninajua tutakuwa tunashangilia namna hii. Nimewapa mfano wa wimbo namna hii. Oh, sasa ni wakati wa kuimba Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa. Wakati tumepiga pamba kweli, tumezinyuka za ufalme wa Mungu. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Haya ni wakati wa kumwimbia Bwana, Yesu ni Bwana. Tunaanza Yesu ni Bwana, ha. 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 Ha, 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 ha. Haleluya, ha. Haleluya, ha. Haleluya, ya, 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 ya. Malaika wanashangilia na sisi, malaika wanashangilia na sisi, malaika wanashangilia na sisi katika ufalme wa Mungu pekee. Yeah. Tutakaa na Yesu milele, tutashangilia na Yesu milele, tutatesa na Yesu milele. Yeah. Na ndio maana nahubiri jioni ya leo, na ndio maana natangaza neno la uzima jioni ya leo, na ndio maana nimefunikwa na upako jioni ya leo, na ndio maana Bwana amenipaka mafuta jioni ya leo, na ndio maana naliona wingu Roho Mtakatifu jioni ya leo, na ndio maana nimesimama kuzungumza habari hizi jioni ya leo. Ninazungumza na kwako mlevi, ninazungumza na wewe kahaba, ninazungumza na wewe mwizi. Lazima jioni ya leo umkubali Yesu kuwa Bwana, umkubali Yesu kuwa Mwokozi, ili apate kukuokoa, ili apate kukusaidia, ili apate kukufunika, ili apate kukuinua, ili wa miongoni mwa watu ambao majina yao yameandikwa mbinguni, majina yao yameandikwa paradiso, majina yao yameandikwa, ili wa miongoni mwa watu ambao wataingia Yerusalemu, wataingia Yerusalemu. Na ubiri habari za Yerusalemu, na ubiri habari za Yerusalemu, Yerusalemu kwa Baba, Yerusalemu jioni ya leo, Yerusalemu jioni ya leo, Yerusalemu jioni ya leo, na ubiri habari za Yerusalemu, Yerusalemu jioni ya leo. Ya. Yerusalemu jioni ya leo, Yerusalemu kwa Baba, Yerusalemu kwa Yesu. Biblia imeniambia hapatakuwa na nuru ya jua, hapatakuwa na joto. Jua linaleta joto namna hii. Hapa na ubiri nimejaa jasho. Mbinguni hakuna jasho, mbinguni hakuna joto, ni air condition za mbinguni. Ninahubiri kwako unayependa raha. Raha za dunia ni za muda mfupi, raha za sigara ni za muda mfupi, raha ya pombe ni ya muda mfupi, raha ya kayoka ni ya muda mfupi, raha hiyo ni ya muda mfupi, raha hiyo ni ya muda mfupi. Na kwanza hiyo ni dhambi, sio raha. Lakini natangaza raha ya ufalme wa Mungu, natangaza habari za ufalme wa Kristo, natangaza habari za mbinguni, habari za Yerusalemu, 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 Yerusalemu kwa Baba, Yerusalemu kwa Mungu, Mungu aliyeumba miti, Mungu aliyeumba ardhi, Mungu aliyeumba majani, Mungu aliyeumba binadamu, Mungu aliyeumba watu wote. Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu kwa Baba, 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 katika jina la Yesu pekee, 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 katika jina la Yesu, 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 ye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unauelewa utajua leo Mungu anasema na wewe.
Na kama utajua, utaelewa Mungu anasema na wewe. Bwana anataka kuokoe. Bwana anataka kusaidie. Bwana anataka kuinue. Bwana anataka kupeleke mbinguni. Anataka uwe miongoni mwa watakatifu. Anataka uwe miongoni mwa watu wanaokwenda mbinguni. Anataka uwe miongoni mwa watu wanaokwenda mbinguni. Anataka uwe miongoni mwa watu wanaokwenda mbinguni. Ninahubiri kwa uchungu sana. Ninahubiri kwa uchungu sana. Kuna watu watashindwa kwenda mbinguni jamani, kwa ajili ya fedha walizonazo, kwa ajili ya magari walionayo, kwa ajili ya pesa walizonazo. Kuna watu hamtakwenda mbinguni kwa ajili ya ukahaba tu, kwa ajili ya ulevi tu. Neno hili utalikumbuka sana wakati uko kuzimu, utakumbuka sana wakati uko kuzimu, utakumbuka sana neno hili, utalikumbuka sana maneno haya, utayakumbuka sana. Na ubiri kwa uchungu jioni ya leo, utakumbuka sana wewe mganga wa kienyeji, utakumbuka sana wewe usiokoka, utakumbuka sana, utakumbuka sana, lakini hapata kuona nafasi tena. Mama yangu utakumbuka, lakini hapata kuona nafasi tena. Utakumbuka jioni ya leo, hapata kuona nafasi tena. Na ndio maana Bwana anakutaka tena, na ndio maana Bwana anakutaka jioni ya leo. Iko sakarabakanda yondorobo sandakaya ripoposikiribo yondorobo sindikaya rigo sakarabasike rikokosikiribo. Bwana nawataka Kazuramimba. Pale ulipo naomba usimame juu, pale ulipo naomba usimame juu, pale ulipo naomba usimame juu, pale ulipo naomba usimame juu. Kama kweli wewe ni mwanadamu, simama juu. Bwana anataka seme kitu jioni ya leo. Bwana anataka kuponya jioni ya leo. Bwana anataka kusaidia jioni ya leo. Bwana anataka fanye kitu juu ya maisha yako. Kuna watu bado mna dhambi, kuna watu bado mna magonjwa, kuna watu bado mna mateso, kuna watu bado mnaonewa, kuna watu bado ambao mna shida, kuna watu mna matatizo ya vichwa, kuna watu mna matatizo ya malaria, kuna watu ambao ndoa hazijakaa vizuri, kuna watu bado tumbo hazijakaa vizuri, kuna watu na magonjwa ya tumbo, kuna watu na magonjwa ya typhoid, kuna watu wamedhulumiwa viwanja, kuna watu wamedhulumiwa nyumba zao, kuna watu wanaonewa lakini hamwendi mbinguni. Kuna watu ambao bado mna dhambi. Bwana anataka wasaidie. Pale ulipofumba macho yako, pale ulipofumba macho yako, fumba macho yako, fumba macho yako, fumba macho yako. Zungumze habari ya roho yako sasa. Naomba vyombo vitulie tu. Leo ni siku ya tofauti. Bwana ameahidi kwa ajili ya upako. Bwana ameahidi kwa ajili ya nguvu. Fumba macho yako, fumba macho yako. Wewe unayesema nahitaji msaada wa Bwana, sitaki kwenda jehanamu, nataka niwe miongoni mwa watu wanaokwenda mbinguni. Wewe naomba sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Wewe fumbua macho na usogea hapa mbele. Fumbua macho yako na usogea hapa mbele. Fumbua macho yako na usogea hapa mbele. Sogea hapa mbele jioni ya leo. Leo ni tofauti na siku zote. Sio siku zote nasema fumba macho, sijui nyosha mikono juu. Sogea hapa mbele, fanya wai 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 wai. Wai, nasema wai. Wewe ambaye unajua bado hujaokoka, na wewe ambaye unajua unahitaji msaada wa Mungu, wewe unayejua unahitaji Bwana kusaidia, wewe unayejua bado kuna mambo unataka Bwana kuguse, naomba usogee hapa mbele. Watu wa Kazuramimba, naomba usogee hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele sasa jioni ya leo. Hebu sogea hapa mbele, hebu mpishane mama ya sogea hapa mbele. Hebu endelea kusogea sasa mbele, endelea kusogea hapa mbele, endelea kusogea hapa mbele. Ninaona mabinti unashangaa tu, wewe hutaki msaada wa Mungu, sogea hapa mbele. Kuna upako unashuka sasa, kuna nguvu inashuka sasa. Kuna watu wanaonewa na shetani, kuna watu wanaonewa na mapepo, kuna watu wanaonewa na magonjwa, kuna watu ambao viwanja vyao wamedhulumiwa, kuna watu na matatizo ya vichwa kila siku. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, watu wote sogea hapa mbele, wenye shida, watu wenye tabu, wanaohitaji msaada wa Bwana, sogea hapa mbele. Fanya haraka, nikianza maombezi itakuwa kwa heri. Leo ni siku ya tofauti sana, leo ni siku ya tofauti sana. Bwana anataka fanye kitu sasa, Bwana anataka achilie kitu sasa. Kuna watu mtakaa hivyo hivyo mlivyo, kuna watu mtanigwa hivyo na shetani, kuna watu mtaendelea kuwa maskini hivyo hivyo, lakini Bwana ameshuka, anataka kuwasaidia. Mnaendelea kukaa hivyo hivyo, kaeni hivyo hivyo na Mungu awabariki. Kaeni hivyo hivyo na Bwana awabariki. Yule unayetaka kusogea hapa mbele, Bwana hajaniruhusu kuomba. Bwana ananiambia kuombea, uendelee kusogea hapa mbele, na kama unaendelea kukauka, Bwana akubariki. Unahitaji msaada wa Bwana jioni ya leo, nakwambia.
Kitu. Bwana anataka achilie nguvu. Bwana anataka kusaidia biashara yako, shetani ameinyonga. Hebu sogea hapa mbele, mambo yako hayajakaa vizuri, sogea hapa mbele. Shule yako na feri kila wakati, soma hapa mbele. Una dream au una mawazo ya kufika chuo kikuu, sogea hapa mbele. Una matatizo ya kichwa, sogea hapa mbele. Wewe ni mwanafunzi na matatizo, sogea hapa mbele. Sogea mbele jioni ya leo. Mungu wangu aliyenisaidia, Mungu wangu aliyenituma, Mungu wangu aliyenipa nguvu jioni ya leo, Bwana aliyeachilia upako jioni ya leo, anakwenda kuachilia kitu sasa, anakwenda kufanya kitu cha tofauti sana, anakwenda kuachilia upako jioni ya leo, anakuendelea kuachilia nguvu. Wewe mama ambaye una matatizo ya uzazi, sogea hapa mbele. Bwana anataka afanye kitu, Bwana anataka afanye operation, Bwana anataka achilie. Wingu linashuka, wingu linashuka, wingu linashuka, wingu linashuka sasa, wingu linashuka sasa, wingu linashuka jioni ya leo, wingu linashuka jioni ya leo, wingu linashuka sasa, wingu linashuka kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba uliyesogea hapa mbele, nyosha mikono yako juu,
Nyosha mikono yako juu.
nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Riko sakaraba kanda. Watumishi wa Mungu, tusaidiane namna hii. Leo kuna watu wengi sana. Nyosha mikono juu sasa, nyosha mikono juu, sema Yesu Kristo, sema Yesu Kristo, Yesu Kristo, sema kwa nguvu, sema, sema Yesu Kristo, nisaidie, nitakase, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, nguvu za kuniponya, nguvu za kunisaidia, nguvu za kuniwezesha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za ukoo zishindwe kwa jina la Yesu, zishindwe kwa jina la Yesu. Sema mapepo, mapepo yashindwe kwa jina la Yesu, yashindwe kwa jina la Yesu. Haya, tulia hivyo hivyo ulivyo, tulia hivyo, tulia hivyo, na shusha mikono yako chini, fumba macho yako. Nataka niombe kwa jina la Yesu Kristo.
Waombaji wako wapi? Niliwaelekeza kazi na hapa, niliwaelekeza. Fanyeni kazi niliwaelekeza.
Wale mnaoweza kuwafikia kwa kuwekea mikono, wawekee mikono. Tunataka tufanye maombi sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaanza kazi sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Navunjilia mbali kila aina ya roho, kila aina ya mikataba ya shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo, roho za magonjwa, roho za mateso, roho za dhiki, kudhulumiwa, matatizo ya ndoa, matatizo ya uzazi, kwa jina la Yesu. Hakuna operation tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utajifungua vizuri, utajifungua vizuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uliyedhulumiwa hautadhulumiwa tena kwa jina la Yesu. Uliyelazwa, uliyekuja hapo kwa ajili ya mtu aliyelazwa, kwa jina la Yesu. Natangaza uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo unayesumbua watu kwa jina la Yesu. Pepo chomoka ndani ya watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo, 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 kwa jina la Yesu. Pepo una mamlaka kwa jina la Yesu. Pepo una mamlaka kwa jina la Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Majini toka kwa jina la Yesu. Majini toka kwa jina la Yesu. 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 Moto ushuke. Moto ushuke kwa jina La Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, pepo toka, moto ushuke kwa jina la Yesu, moto ushuke kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, pokea msaada kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto umeshuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, watoto funguka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Navunjilia mbali mikataba, kazi za shetani zishindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mamlaka za giza, nguvu za magonjwa, nguvu za mateso, vifungo vya dhambi kwa jina la Yesu, nguvu za pombe kwa jina la Yesu, roho za uzinzi, roho za ukahaba, roho za uchawi, roho za dhambi kwa jina la Yesu, magonjwa ya kichwa kwa jina la Yesu, magonjwa ya kichwa kwa jina la Yesu, moto, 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 magonjwa ya kichwa, magonjwa ya typhoid, magonjwa ya uziwi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waombaji endelea kuweka mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, magonjwa ya kichwa, uziwi kwa jina la Yesu, upofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uziwi kwa jina la Yesu, upofu kwa jina la Yesu, ulemavu kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya tumbo, achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja. Magonjwa ya tumbo, pepo aliyekaa tumboni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo aliyekaa tumboni kwa jina la Yesu. Weke mama moja mkono, mweke huyo, mweke huyo, huyo mama weke mkono, weke mkono huyo. Waombaji, weke mkono kwa jina la Yesu. Pepo chomoka ndani ya mwili kwa jina la Yesu. Pepo, we, kuna pepo hapa namuona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus Christ, the mighty name of Jesus Christ. Huyo ni pepo anaonekana kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka, toka, ng'oka mipango yote shetani. Pepo aliyekaa tumboni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo toka kwa jina la Yesu. Nayaona mapepo kwa jina la Yesu, chomoka, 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 moto, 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 moto ushuke juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale mnaoombewa msishangae, angalia roho yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naendelea kuomba, naendelea kuomba, naendelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Upako unatembea leo, nguvu za Mungu zinatembea leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watoto wote funguka kwa jina la Yesu. Kama kuna mtoto mwenye pepo asikae na pepo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto ushuke juu ya watoto, moto ushuke kwa watoto kwa jina la Yesu. Kama kuna mtoto mwenye pepo afunguke, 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 afunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Mama sogea hapa mbele, mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Yule operation sogea hapa mbele.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, sogea hapa mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza kuanzia leo kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Bwana akusaidie, Bwana akutetee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jifungue salama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Utakapokuwa na mhoji mama rekodi.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo, magonjwa, mateso, shida, adha, kila aina ya roho za giza zishindwe ndani yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Mweke mkono huyo.
Kwa jina la Yesu huyo, kwa jina la Yesu, kwa Jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, pepo, magonjwa, mateso, shida, adha, balaa, kwa jina la Yesu, pepo chomoka kwa jina la Yesu, ndani ya mili, ndani ya mili, kwa jina la Yesu, ndani ya roho hizi, kwa jina la Yesu, watu hawa.